Bwana Yesu asifiwe. Yesu anapozungumza juu ya ufuasi na wanafunzi, hazungumzii katika tu hali ya maisha ya kawaida. Anazungumzia kwa habari ya kukubali kuwa mtumwa wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Naomba mama usimame usome hiyo sehemu hiyo ya Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 8. Kuna mambo ambayo Yesu anazungumza kupitia kinywa cha mtumishi wake Petro. Tuwajue habari za huyu Yesu anataka nini, ili wawe wanafunzi wafanye nini. Maana yake hata kuwa tu ni mtu ambaye una fedha, lazima uwe na nidhamu ya fedha. Hata kama unataka kuwa mama bora, kuna hatua lazima upitie ya kuwa mama bora. Unataka kuwa baba bora, lazima kuna hatua unapaswa kuipitia ili uwe baba bora. Mama, soma hiyo sehemu tu.
Neno la mwisho ni hili: muwe na nia moja, wenye kuhurumiana, wenye kupendana.
Neno la mwisho ni hili: muwe na nia moja, wenye kuhurumiana, wenye kupendana. Mambo mangapi yametajwa? Mangapi? La kwanza, kuwa na nia moja. Nia moja. Je, tukirudi kwenye nyumba zetu tuna nia moja? Ni wewe unajua. Tukija kanisani tuna nia moja? Ni wewe unajua. Tukija kwenye hata vikundi vyetu tuna nia moja? Utakuta watu wengine tuna nia hivi, mwingine yuko against kabisa. Jambo la pili nimeambia nini? Wao wa kuhurumiana. Ni kweli kwamba tunahurumiana? Tunaishi maisha ambayo hata mnyama ng'ombe hawezi kumfanyia mwenzake hivyo. Hatuna huruma, tuko tayari kusemana, tuko tayari kusengenyana. Oh, Yesu atusaidie, Yesu atusaidie. Nasema Yesu atusaidie. Kanisa la Tanzania, kanisa la mahali hapa, kanisa lililoko Mwanza, Yesu alisaidie, liache kuona shida kwa mtu mwingine. Muwe na huruma, tuwe na huruma kwa wengine. Sasa utashangaa watu wanasengenyana, ni Wakristo, wanabizana uongo, watu wanashirikishana. Mpendwa, nikushirikishe, umshirikishe nini? Mpendwa mwenzetu yule, hali yake ni ngumu. Nilijua mwaka huu ataboni. Nilielewa. Kwa hiyo watu wanaishi kwa kuto kusikiliza, na saizi wanawekeza, wanabadilisha mfumo wa maisha na maneno, wanatoa kwenye hali ya uhalisia, wanaiwekea vivuli. Wamekuja na vivuli wanaita ubuyu. Na ubuyu wa moto, ubuyu wa moto, nikupe pa. Na wewe kwa sababu umependa ubuyu, na ubuyu ukitaja tu mata inafanyaje? Unatamani kusikia ubuyu kweli. Ubuyu wa Mkristo mwenzako, tena ubuyu wa mchungaji mwenzako, ama mchungaji wako, ama askofu wako, eti ubuyu wa askofu wako kweli. Halafu wao wanaimba nyimbo wanatamani, natamani kufanana naye. Basi tutakuwa tunatoa ile kufanana, tuwe tunatamani kufa. Haleluya kanisa la Bwana. Haleluya kanisa la Bwana. Nasema haleluya. Kanisa, tuseme kweli tupone. Tuache longolongo, tuache kupepesa pepesa macho. No. Jambo la tatu nasema nini Biblia? Wenye kupendana. Je, tunapendana? Kama wanafunzi wa Yesu tunapendana? Hata huku tulimokaa tunapendana? Kwenye kwaya naimba utafikiri Halima Mdee. Kuna wengine wana haleluya kanisa la Bwana. Nasema tena haleluya kanisa la Bwana. Sasa huyu nani? Ndio maana yuko hivi. Huyu hana hela huyu. Ni wachungu. Kingine soma mama. Wasikitivu, wenye kusikia jambo wanalichukulia kama sehemu. Wanasikiliza lakini pia wanaweza kupata huruma kwa ajili ya hawa. Jambo jingine, wanyenyekevu.
Mmoja akasema, mimi yaani ukinigusa wewe usinione naenda kanisani mimi, usinione naenda kanisani mimi, nikiuvua Ukristo wangu mimi mbaya. Kumbe kuna wakati mtu anavua Ukristo anauvaa yeye. Jamani, Ukristo hauvuliwi ovyo ovyo. Bwana asifiwe. Haleluya. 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 Kuwa mnyenyekevu sio mjinga. Kabila mbalimbali hapa Tanzania zinasema kwamba mti ambao huwa unalala upepo ukija hauvunjiki ovyo. Bwana asifiwe. Hauvunjiki ovyo. Wewe gani tu? Mimi na uwezo, wewe wapi? Nyenyekea. Biblia inasema nyenyekea chini ya mkono wa nani? Ulio, ili yeye afanye nini? Awakweze kwa wakati wake. Saa ya Bwana ikifika imefika. Ikifika imefika, watasema watafanya nini na nini, lakini Mungu akishafika kwako amefika. Unajua kuna saa, mimi kuna rafiki yangu mmoja yuko Ulaya, ni mchungaji. Aliwahi kuniambia kipindi fulani, nilikuwa napita mapita magumu, akaniambia mchungaji Sita, wala usiogope. Kuna siku Mungu ataweka kambi kwako. Atatia kambi. Oh, na mimi nasubiri kambi ya Mungu kwenye maisha yangu. Nasubiri saa ifike Mungu aweke nini? Kambi. Na mimi nakuombea, oh, mwambie Bwana aweke kambi kwenye maisha yako. Mungu akiweka kambi kwako, maana yake unakuwa na ulinzi wa kudumu. Haleluya kanisa la Bwana. Haleluya kanisa la Bwana. Nasema haleluya. Oh, jambo jingine sema hapo. Ndio. Wasiolipa baya kwa baya kwa kanisa, baya kwa leo hii tunalipana mangapi? Mimi amenifanyia hivi. Roho ya kisasi imekaa kwa sababu umenifanyia hivi na mimi nitafanya hili na hili na hili. Tumekaa tunawindana, tunarusiana. Roho ya kisasi baya kwa baya. Ehe, jingine au laumu kwa laumu. Si ni mchungaji, si ni wazee wa kanisa, si mhasibu, si katibu, si wanakwaya, si waimbaji, si huyu askofu, si hao wachungaji, si hao waumini, si huyu, si yule. Yaani maana yake kwamba kila mtu anamlaumu yule. Kwenye ndoa anasema huyu mwanamke huyu, yani sisi nilimuona wapi huyu? Aisee nini? Mtumishi mmoja akasema alikuwa amealikwa mahali fulani kwenye mji wa watu. Sasa yule mama akaanza kuongea na watoto wake. Anauliza, jamani, huyu kiumbe hajarudi? Baba anaitwa kiumbe. Huyu kiumbe hajarudi. Yule mtumishi akauliza, jamani, kiumbe ni nani? Hey, wakasema, baba mtumishi, tukwambie ukweli. Yaani huyu ni baba ambaye kwa kweli amekuwa kiumbe, maana ameshindikana. Kwa hiyo tumekosa majina yote. Tumemuita jina la kiumbe kwa sababu Mungu ana viumbe vingi. Hata kinacho kiumbe moja wapo. Hivi mnajua wanaume humu nyumbani tuna majina? Mnalijua hilo? Sasa mchungaji wewe unaitwa nani? Wengine akina sweetheart, honey, baby, mwingine anasema mume wangu mpenzi. Yaani haupo wakati huu. Je, unajua? Kuna wengine wanaitwa hivi yule Shilawadu hajafika. Linafika swala la kutunza watoto, kila mmoja anamwachia ni mama. Eti ada baada ya kukaa mweke wote, mfikie mnafanyaje? Mmoja tu anaibuka, zamu yako, zamu yako mwezi huu. Mwezi huu zamu yako, mwaka ujao zamu yako kulipa ada. Wewe kaeni. Akishinda anasema wewe si baba, wa mama. Wewe si baba, wewe ni kichwa cha familia. Na wana maandiko. Tena imeandikwa Pampers. Ilikuwa miaka miwili iliyopita. Na sasa na mtoto mwingine, umempataje mtoto tena wa pili? Hapa ndo tunaanzia. Kama mna ugomvi kiasi hiki, bado na kuzaa umezaa. Bado unajiuliza kama wamefikia na hapo, huyo mtu anazungumza ana mtoto wa miezi 4 au 3. Bora tuachane. Utatunzaje mtoto? Mimi najua Mungu yupo, Mungu yupo. Wewe. Mungu yupo, Mungu yupo. Mungu yupo afisa. Yeye tu ajikomiti tu. Anatoa shilingi ngapi? Lakini unajua kule mtu akitaja kiasi chochote ndio hicho kinaandikwa, hakuna sheria. Uongo bwana sheria inayomguide mwanaume kutoa kwa ajili ya mtoto. Baba anasema mimi kwa kweli Hafsa nitatoa 30,000 kwa mwezi. Haitoshi, haitoshi, haitoshi kabisa. Maisha yamepanda mno. Vyumba vimebana. Mafuta yako juu kiasi gani? Hata haitoshi lita moja ya mafuta. Wewe tulia, tulia. Wewe tumeleta gesi, aongeze shilingi ngapi? Bora laki 2. Wewe eti bwana unaweza? Mimi kwa pale kwanza mimi ni boda boda. Haleluya kanisa la Bwana. Haleluya kanisa la Bwana. Haleluya kanisa la Bwana. Wasio na laumu. Jingine wenye kubariki. Nyumbani kwako huwa unabariki wanao. Mtu mmoja akaniambia ushuhuda mmoja, walikuwa wanazungumza na mke wake, akaniambia siku moja wakawa wanazungumza na mke wake, akasema, "Hey, mume wangu, yaani nasikitika sana, shida gani? Dunia ya leo imejaa watu wa ajabu kabisa." Yaani kuna dada mmoja alipigiwa simu na mume wake akiwa amejifungua mtoto akiwa hospitali. Na mimi namsikia kabisa. Halo, halo. Vipi? Tayari? Ndio, tayari. Vipi? Nimekuletea nini? Umeletea mtu gani? Nimekuletea malaya. Yule jamaa akamwambia mke wake, yaani ningekusikia ni mimi. Yaani wewe ndio mke wangu. Siku hiyo hiyo. Yaani mwanao eti hapa anaeleza ameleta mtoto wa kike kwa akili yake. Yaani ingekuwa ni mimi. Yaani badala ya kusema nimeleta mtoto wa kike atakayemtumikia Mungu hapa duniani, wewe unatamka maneno ya shongo. Wanao unawaitaje? Wewe ngedere njoo. Wewe kuja. Baba mmoja yeye alikuwa analewa pombe hizi. Akija nyumbani anawaita watoto, mke, majina anayotaka yeye. Sasa siku amekuja, oh, unajua wale wanao, unajua kuna tofauti ya mlevi na mnywaji. Sasa kuna siku nitawaeleza. Msiniulize mnywaji ni yukoje na mlevi ni yukoje. Sasa mimi naomba niliache hewani. Ila mnajua kuna mlevi na mnywaji. Sasa akaingia, wewe, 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 wewe mbwa wewe. Kuja. Yaani amemwita mke wake mbwa. Biblia inasema wenye kubariki, si ndio? Mama akatokea akaja akamwambia, baba fulani, bila shaka umenikosea kabisa. Mimi mbwa. Basi fanya hivi. Mimi niwe mbwa jike, wewe uwe mbwa dume. Unaniita mimi mbwa tena dume? Sasa akamwambia kama mimi ni mbwa, maana nimeolewa na mbwa mwenzangu. Si ndio? Si ndio? Sasa unamhitaji mke wako au mume wako? Jiongeze. Mwingine huyo huyo akamwita watoto, wewe ng'ombe njoo, ng'ombe njoo. Katoto kadogo kaja sasa. Akamwambia baba umekosea. Mimi ni ndama. Kwa sababu siku zote ng'ombe huzaa ndama ambaye atakuja kuwa ng'ombe. Kwa hiyo ng'ombe na ndama wamekutana. Huwa unabariki au huwa unatamka mabaya? La mwisho, Ubariki Kwa sababu hii
Ndiyo mlioitiwa ili mrithi baraka.
ndiyo mlioitiwa, ili mlisi baraka.
Kwa maana atakaye kupenda maisha
Kwa maana atakaye kupenda maisha na kuona siku njema, auzuie ulimi wake usitoe mabaya, na mdomo wake usiseme hila.
na kuona siku njema, auzuie ulimi wake usinene mabaya, na mdomo wake usiseme hila, Na aache mabaya, atende mema, atafute amani,
Aache mabaya, atende mema, atafute amani,
afuate
afuate sana. Tafuteni na amani na watu wote. Mimi kama mchungaji wenu nimebeba baraka. Nikifika hapa kila siku na watukana tu, na walani tu, si na wasema vibaya tu. Yaani hapana, hapana. Mungu ni Mungu akubariki. Sasa wakati tukiwa kule nihitimishe, tukiwa kwenye ukumbi na mkuu wa jimbo jana, watu wanakuja wanaimba tule tuimbo ndio tunaoanzia hapa, anapiga ile, watu wako busy. Nikamwambia mchungaji, nikamwambia kazi tunayo. Tunapaswa kuhubiri Injili kwa sababu haya unaona hapa wote ni Wakristo wetu. Wote hapa, wote ndio pale. Lakini nikamwambia hapa ni Wakristo. Jinsi wanavyocheza tule tunyimbo sasa, hatukuchocho. Nikasema Mungu, ndio maana Yesu ameenda huko harudi haraka. Kwa sababu akiangalia nyimbo zilizoko hapa duniani. Sasa ukapigwa Mungu mwingine nikashangaa ukagonga watu wamenyanyua zile. Hiyo ni nini? Tamu. Hey, ni watu ukumbi mzima. Ikapigwa ingine